Huku ulimwengu wa bidhaa nzuri na kuukuu ukiendelea kukua kwa kasi duniani, bara la Afrika halijaachwa nyuma. Lakini tunapopiga gumzo la mitindo sawia na waliovuma kwa kuunda bidhaa tajika zilizoko sokoni, bidhaa za bara Afrika zimesalia wapi? Oh, beautiful. How much?
$150.
Dola 150? Naona itanigharimu takriban dola 150 kuweza kuenda na kipochi hichi nyumbani. Swali ninajiuliza mimi ni kwa nini nihitaji dola hizo zote? Lakini muunda vipochi hivi anaamini kwamba bidhaa zake ziko na soko katika masoko ya ughaibuni. Hi, how are you?
Hello. Good.
Kwa nini unaamini mabegi yako ni ya kifahari na yana soko ughaibuni?
We call them a luxury brand and luxury product because it's made of leather, Ethiopian leather, and each product has a story behind itself.
Ni mabegi ya kifahari kwa sababu ya ngozi ya Uhabeshi. Kila kipochi kina hadithi fiche na vinatengenezwa kwa mkono.
Also, it's handmade, full handmade product. That's why we call them luxury product.
Wateja wako ni aina gani ambao wananunua vipochi hivi?
Expats who lives here,
Watu wanaoishi hapa kutoka mataifa jirani, watalii na wenyeji wa Uhabeshi.
visitors or tourists or diasporas, and from local Ethiopians also.
Unaunda haya mabegi hapa, na kama unayaunda naweza ona?
I'll be very happy to show you.
Nitakuwa mwenye furaha kukuonyesha.
Let's go.
Haya, tuende.
Naona kuna vitu ambavyo viko katika ukuta. Unaweza nielezea nini hasa hiki? Kwa nini kiko katika ukuta huu?
This is how we get inspired, and we see all these things to give me more vision, and I want them to see the vision, and see I'm number one, I want to be number one in this production.
Hivi ndivyo tunavyopata msukumo wa kila siku kupitia vitu hivi vyote vilivyo kwa ukuta. Napenda wafanyikazi wangu watembee nami na waone ruwaza yangu na mimi. Vitu kama hivi vitatusaidia kusonga mbele na kuona maono yangu na kuhakikisha tupo katika mstari wa mbele.
This kind of things will help us move forward to see our vision every day.
Mbali na kwamba hiki ndicho kitovu cha kutengeneza bidhaa zako, unaweza niambia nini hasa kinachotendeka mahali hapa?
So what we do usually is from when I get inspiration, I try to prepare then we put it together, the idea, the color combination, everything.
Wakati ninapopata mwongozo, mimi hutayarisha kila kitu, kuanzia na michoro, kisha kukata muundo wa mabegi, kuchagua rangi na kila kitu hitajika.
Then after that, I try to sketch it, so interpret the idea of the bag.
Halafu tunaleta ngozi hapa kuikata kulingana na vipande hitajika, kisha twavipanga, kuvishonelea, alafu tunafanya ukadiriaji wa bidhaa kadhaa kabla ya kuamua kusonga mbele na uzalishaji wa bidhaa.
Then from the sketch, I'll try to dimension it and see it works in the right dimension. Then after that, we bring the leather here and we cut the patterns first. After we the patterns, we cut the leather, then we assemble it, we stitch it together, then we check one prototype as I designed it.
Bidhaa isiyofurahisha macho sisi hurudia, si mara moja wala mara mbili, lakini hadi pale tutakaporidhika na bidhaa tuliyokamilisha.
Then we'll continue the production. But if it's not, we'll check another one, another one, till it comes right.
Takwimu zinaashiria kwamba soko la ngozi za kifahari ulimwengu mzima litafikia dola bilioni 120 mwaka wa 2020. Uwepo wa bidhaa tajika kama Gucci, Louis Vuitton na Burberry katika bara la Afrika kupenya katika masoko ya kisasa ya juu, labda Meron anaona iwapo anaweza kuvuka daraja hilo na kuona bidhaa zake katika masoko hayo.
Yeah, I see a lot of potential We already signed
Naona kuna uwepo mkubwa barani Afrika, maana tayari tumetia saini mikataba na nchi mbalimbali barani zikiwemo Afrika Kusini, Kenya na Cote d'Ivoire.
and Cote d'Ivoire. So this is where we put our things, our bags in the display, new collection, new design, and this is from where we deliver the bags.
Hapa ndipo tunapohifadhi bidhaa zetu mpya na zilizopo katika chumba hiki cha maonyesho. Kutoka hapa sisi tunasafirisha bidhaa hadi kwa mteja.
So
Unaweza niambia ulikuwa na fikra gani wakati ulikuwa ukiunda vipochi hivi?
when I did this, I'm inspired with the city and its construction and how the economy is growing so fast.
Nilipokuwa natengeneza mabegi haya, nilikuwa nimepata msukumo kupitia ujenzi unaoendelea Uhabeshi, hasa katika jiji kuu la Addis Ababa, na jinsi uchumi unavyokuwa kwa kasi.
And we see the train here, we see the construction, the unfinished construction, and everything, the colors even from the construction, the buildings.
Tunaona gari la moshi na ujenzi. Kwangu mimi kama mchoraji, hiyo inatoa fursa nzuri na inanipatia mwafaka wa kuweka hadithi fiche kwa kila begi.
So that's how I get inspired. So for me, it's really nice as a designer to have a story behind from each bag.
Kwa hiyo ni bidhaa gani leo unapeleka kwa wateja wako?
This one and this one.
Hii na hii.
Acha nikusaidie.
We usually get our market from fashion shows, from international trade fairs and bazaars.
Kila mara sisi hupata soko kupitia mitindo inayoandaliwa, maonyesho ya kimataifa pamoja na yale ya nchini, na pia tunapata fursa ya kufanya maonyesho katika mataifa mengine barani Afrika.
We display our products in different countries. Then it's different countries.
Ni vidokezo gani unaweza wapatia watu wanaoweza taka kuingia katika sekta ya biashara ya ngozi au kutengeneza bidhaa kutoka ngozi, bidhaa ambazo ni za kifahari kama zako?
So they have to be careful of their originality.
Lazima wawe waangalifu ili wasalie na uhalisia na bidhaa asilia iwapo wanataka kuafikia masoko ya kimataifa.
If they want to enter to the international market, they should study the society, the culture behind the country,
Pia wafanye utafiti wa jamii na tamaduni kwa masoko wanayowania.
the season also, they should study the season.
Kando na hayo, wafahamu na kunakili sheria zinazodhibiti bidhaa za masoko ya nchi hizo.
If it's more rainy season also, they need to know the rules and the regulation of the country. So this is where my clients are.
Hapa ndipo wateja wangu walipo. Kwa heri.
For us.
Shukran sana kwa muda wako. Nimejifunza mawili matatu kuhusiana na biashara ya vipochi vya kifahari vya ngozi. Shukran sana.